Na shaka ni mzima, karibu sana hii leo uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari. Nitakusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti hayo, na nikukumbushe kwamba hii leo ndio siku ambapo maonesho ya bidhaa za viwanda mkoa wa Pwani yanafunguliwa rasmi. Kwa hiyo habari yake pia ipo humu, lakini pia haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinapatikana humu. Ukipata nakala yako utaweza kusoma au kupata undani wa hayo yote. Nianze na gazeti la Daily News hii leo. Habari kubwa, Magufuli azidi kutema cheche kusini. Lakini pia kanisa lazuia waumini kuto kujiandikisha daftari la wapiga kura, na Ujerumani kutoa bilioni 20 kuboresha sekta ya afya. Habari nyingine, Tanzania yataka Kiswahili kutumika ukanda wa maziwa makuu, ni miongoni mwa taarifa ambazo hii leo zimeandikwa na gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa hii leo ni Ndayiragije asema Sudani ipo kwenye rada ya Stars, na Igonwa ya Burundi yaharibu ushindi wa Simba, na mechi ya Yanga dhidi ya Pain yaahirishwa uwanja wa Uhuru wa Jamaji. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa, Korti MADED yasema MADED ruksa kusimamia uchaguzi. Habari kubwa hiyo. JPM atumbua bosi TAKUKURU Mtwara, atoa maagizo mazito. Ni habari nyingine pia hiyo hii leo imepewa uzito wa juu kwenye gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele. Samia mgeni rasmi maonesho ya viwanda biashara Pwani. Lakini pia DA yaongoza uandikishaji halmashauri Arusha hali tete. Upande wa michezo, habari kubwa gazeti la HabariLeo ni ya TFF mambo magumu, lakini Wambura Mirambo wapewa ulaji TFF, na Igonwa yatibua rekodi ya Simba. Diamond atunukiwa tuzo ya heshima. Ni vichwa vya habari hii leo kwenye magazeti mawili nimekusomea, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwa ufupi sana, mimi ni Brown na nikutakie siku njema.